Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi katika Kongamano la 9 la Kitaifa la Sayansi, Teknolojia na Ubunifu linalofanyika kila mwaka chini ya uratibu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya kongamano hilo jijini Dodoma, Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema linalenga kuwaleta pamoja watafiti wa ubunifu na wadau kutoka sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kujadili, kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati ya pamoja ya kuimarisha mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Tumekuwa na maonyesho ya makisatu na kadhalika, lakini tusingependa mtu leo anaonyesha kitu alichokigundua alafu mwaka unaofuata anaonyesha kitu kile kile, hata miaka 10 kinarudiwa kitu kile kile, kwa sababu tunataka uvumbuzi uingie mara moja katika kutatua matatizo ya kweli, na iwe ni bidhaa ambayo inauzwa na kununuliwa na inaenda kutatua matatizo. Kwa mfuko huu utasaidia kwamba umeshafanya uvumbuzi, sasa unakusaidia wewe kuchukua hatua nyingine ya ziada kwenda kutekeleza. Nilikuwaga nafanyaga utani wakati fulani, na hili nalisema tu kwa sababu nimewahi kufanya kazi wizara mbalimbali. Kuna maonyesho ilikuwa unaonyeshwa gari limegunduliwa, unaonyeshwa kabisa ukiliwasha linawaka, ukitembeza kidogo linatembea. Watu wanasema Tanzania tumegundua gari. Mwaka unaofuata hilo hilo liko pale pale. Mwaka mwingine hilo hilo liko pale pale. Na sehemu nyingine unakuta kuna hata helikopta inaruka kidogo na kutua. Lakini haina sababu ya kuvumbua kitu kama hicho tu kwa ajili ya kuwa kama kitu cha kuchezea. Tunataka uvumbuzi, ubunifu, matokeo ya sayansi na teknolojia yaweze kwenda moja kwa moja kutatua changamoto. Kwa hiyo kazi atakayotufanyia Mheshimiwa Rais ni kutusaidia kuzindua mfuko huu ambao kwa kweli utatusaidia kwenda hatua moja. Na swala jingine ambalo ameuliza Sylvia hapa ni maoni kuhusu shule ya sayansi na teknolojia. Tutakachofanya katika kongamano hili, kuna wanasayansi wa Kitanzania na wabunifu wa Kitanzania ambao watatambuliwa na Mheshimiwa Rais na kupewa tuzo, na mtasikia wamegundua nini. Na ninawahakikishia wapo Watanzania ambao wamefanya gunduzi zinazofahamika kimataifa na zinatumika kimataifa. Wako wanasayansi wa Kitanzania ambao wamegundua kupitia machapisho yao ya kitaalamu, kupitia tafiti, namna ya kutatua changamoto halisi za Watanzania na zimeokoa maisha ya Watanzania. Sasa singependa kumaliza kila kitu leo, lakini siku hiyo tutamuomba rais wetu kwa kweli awatambue, awape tuzo. Watakuwa si wengi, wawili, watatu, wanne, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba mchango wa sayansi na teknolojia ni mkubwa, lakini kuhimiza na wengine zaidi wajue kwamba akifanya hivyo watatambuliwa. Mmoja kati ya mwanasayansi ambaye atatambuliwa na Mheshimiwa Rais, naye kule Tanga kwenye maonyesho yetu alikuwa kati ya mtu aliyeshinda zile fedha za kuchapisha katika majarida ya hali ya juu sana duniani na kujipatia kitita cha milioni 50. Sasa nyinyi mkatafute walioshinda kule wakapewa zawadi na waziri mkuu ni kina nani. Lakini mmoja wapo ambaye atatambuliwa na rais wetu siku hiyo atakuwa ni huyo. Kuwaonyesha watu wote kwamba sayansi kweli inatatua matatizo ya kweli ya Watanzania na kuhimiza vijana wengi zaidi wasome sayansi na kwamba serikali inawatambua. Kuhusu sera ya sayansi na teknolojia, tayari kuna kamati inapitia sheria yote. Ukweli ni kwamba kazi hii ilianza, lakini baadaye tukaisitisha kidogo ili tumalize mageuzi ya elimu, kwa sababu tulihisi kwamba tukipeleka kwa pamoja mengine atabidi yachote kwenye elimu tumefanya nini. Kwa kazi hiyo inafanyika sasa hivi. Tunajua tutakuwa na sera ambayo sio sera ya sayansi na teknolojia tena, itakuwa ni sera ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kinachofanyika sasa hivi kwa kweli ni uchambuzi na kukusanya maoni ili kujua kama ni sera ile ile tu inafanyiwa uhariri na kutoa toleo jipya au tutaomba kibali cha kutunga sera mpya. Kwa hiyo karibuni tutapeleka kwenye baraza la mawaziri kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi.